Katika operation ambazo tumeendelea kuzifanya, tumefanikiwa kukamata jumla ya pikipiki 10 ambazo ziliibiwa kwenye maeneo mbalimbali nchini, ikiwemo mkoa wetu wa Tabora, na nyingine ziliibiwa kwenye mikoa jirani na kuletwa hapa Tabora. Na watuhumiwa watatu wamekamatwa, na baadhi ya pikipiki zilikuwa zinatafutiwa soko ili ziweze kuuzwa, na nyingine walikuwa wanazifungua ili waweze kuuza vifaa kimoja kimoja. Hata hivyo, watuhumiwa wao wanakiri kuhusika na matukio hayo ya wizi wa pikipiki na upelelezi unaendelea. Utakapokamilika watafikishwa mahakamani.
Mimi ndo niliibiwa pikipiki kwa njia ya kutekwa na kamba. Nilikuwa napeleka mgonjwa hospitali maeneo ya Bukene. Nilitekwa kamba kabla hapo, nilipoanguka nikazunguka, mimi nikakimbia, pikipiki nikaiacha, na mgonjwa ambaye nilikuwa nimempeleka naye nikamwacha hapo barabarani. Kwa bahati nzuri nikaenda kituoni hapo Bukene, nikapata hapo msaada. Tuliporudi pale kwenye tukio tukakuta hayupo mgonjwa, kumbe naye yupo amelala kwenye mbuga humo.
Nilipoteza pikipiki kwa mazingira ya kukodiwa na kupelekwa sehemu husika. Kabla sijafika sehemu husika, nikawa nimesimamishwa. Baada ya kusimamishwa, wakatokea wengine. Tukio lilipoanzia hapo, kapigwa. Baada ya kupigwa, nikanyang'anywa pikipiki. Baada ya hapo, akaondoka na pikipiki na kuniacha nimelala.
Na ulifanywa nini?
Hali haikuwa nzuri kutokana na majeruhi ambao walikuwa wamenijeruhi kama hapo kichwani ninavyoyaona na usoni pia, na mkono huu ulivunjika mishipa miwili, nilifungwa muhogo Pepsi. Kiujumla hali haikuwa nzuri usalama kwa upande wangu mimi kutokana na majeruhi ambayo nilikuwa nimejeruhiwa. Kwa hiyo nilikuwa naishukuru jeshi la polisi kuweza kufanya zoezi hilo la kufuatilia pikipiki mpaka kuzikamata.
Napenda kuwashukuru polisi wa Tabora au vyombo vya ulinzi kwa ujumla kwa bidii yao na juhudi zao na maarifa yao kupatikana kwa pikipiki yangu ambayo iliibiwa toka mwezi wa 8 mwishoni na kijana wangu kwa kukatwakatwa mapanga. Kwa hiyo napenda kuwashukuru tu sana.